Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Fresh Wednesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Reaction ya mashabiki na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii baada ya hoja ambayo alichangia mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamisi Tale Tale, umeona kuleta mkanganyiko kidogo kwenye mitandao ya kijamii na hata watu wengi kumwataki sana Babu Tale baada ya kutafsiriwa kile ambacho alikichangia kama kinaleta utimu hivi, kwa sababu Babu Tale aliwa mention msanii Marioo, aliwa mention Lulu Diva, lakini pia alimention Kassim Mganga, na njia ambayo alitumia kuwa mention wasanii hao ilitafsiriwa kama vile ameleta utimu Babu Tale. Sasa kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake. Tumeona hata pia Kude Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kunena jambo kuhusiana na issue hii hapo, lakini pia kuna comment ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii akizungumza jambo kuhusiana na issue hii hapo ambayo imetrendi sana toka juzi. Sasa Wakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram naye alikuwa na jambo la kuzungumza kuhusiana na issue hiyo, ambapo ameposti video ikimwonyesha Babu Tale akizungumza kuhusiana na issue hiyo, then akambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: intentions may be good but approach not so much. Tupambanie kiwanda na sio msanii mmoja mmoja. Ni muhimu kuhoji, ila vizuri zaidi kushiriki kwenye kutatua kwa kutoa mapendekezo ya kipi kifanyike. Ila vibaya zaidi hapa Babu Tale amedogosha jitihada za mtoto wa kike Lulu Diva ili tu kutetea msanii wake Kassim Mganga, then akaweka kwenye mabano gwiji sio sawa. Nimeona kipande cha hoja za Mwana FA amehoji vizuri kuhusu numbers, na kupitia hapo zipo njia ambazo zinaweza kutumika na wizara, COSOTA etc kuboresha, ila tusilete mambo ya mazoea alafu tukadogosha ambao tunawachukulia poa. Mimi binafsi ninaheshimu anachofanya Lulu, jitihada zake hazifichiki. Viongozi tupambane ili kila mtu apate zaidi na sio kuona mwingine hastahili anachopata, tena binti ambaye hahitaji hata maelezo kwa mtu kujua wanapitia vikwazo vingapi. Divana, usisononeke, tupo na wewe, ila gwiji Kasimu, kama kuna chako hujapewa kitakuja na utakipata. Then chini akamalizia kwa kuandika the leader. So hayo ni yalikuwa machache kutoka kwa Wakazi ambayo amechangia kuhusiana na issue ambayo ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Babu Tale. So maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi kwenye comment hapo, then usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.